Nikikwambia nyinyi vitu unafikirianga mimi nawadanganya. Siwadanganyi, nawaambianga ukweli. DUNIA mzima hakuna wale wajinga kama polisi. DUNIA mzima hakuna wale corruption kama polisi. DUNIA mzima hakuna wale nadhulumu watu kama polisi. DUNIA mzima hakuna wale wanafanya biashara haramu kama polisi. Na kama hao watu walienda shule moja, ni vile tunasema wote walienda shule moja ya uongo, walienda shule moja ya vitu kadhaa na kadhaa. Na nakwambia ukweli, hao polisi maskini number 1 DUNIA mzima hawa. Na tabia yao ni the same. Ukiangalia polisi ya Kenya, Tanzania, Uganda, wapi, US, wapi, wanakuanga na tabia mbaya, wanakuongelesha rude, wanakuongelesha nonsense, wanakuongelesha matope, wanakuongelesha mavi, wanakuongelesha makamasi, wanakuongelesha makohozi, wanakuongelesha hali hili ukasirike. Ndio aanze kusema una resist arrest, unakataa kufungwa, unakataa kutii sheria. Hawa wacha nikuwekee sasa audio ya president ya Tanzania ambao anaitwa Mama Suluhu Hassan, vile alikuwa anafanyiwa na polisi. Na wakati hiyo ni mtu anafanya kazi kwa serikali, na bado pale wale polisi ambao ni prukenge, wale wa chini chini, wale ambao wanatumiwa na bosi yao kama takataka, wanatumiwa na bosi yao kama toilet paper, wanatumiwa na bosi yao kama choo. Walikuwa wanamshika mshika, wanampeleka hospitali, wanampeleka wapi. Wacha nikuwekee voicemail usikie vile polisi walikuwa wanamuongelesha. Na nikisema polisi wanakuanga ujinga, wanakuanga kumbafu, wanakuanga mavi, watu nasema wanaonea polisi. Sikuoni. Kama wewe ni dada unanisikia, wewe ni polisi, sikuoni. Tabia yenu ni hivyo. Wewe kama huko tabia hivyo, lakini yenyu ni hivyo. Kama wewe mama yako ni polisi au ndugu yako ni polisi au bwana yako ni polisi, ana behave hivyo na kumbafu hivyo. Hizo pesa anakuletea hizo ni kumbafu. Sisi tunaita ni watu 50. Kazi yao ni wana 50. Hey, wacha niwaekee voice, wacha nikuwekee audio ya President Suluhu Hassan bila alifanyiwa before akuwe president, bila alishikwa na polisi, bila polisi walikuwa wanamuongelesha matope, bila polisi walikuwa wanamdhulumu, bila polisi walikuwa wanamtesa. Ah, watu nani maskini bwana, na wako na ujinga, wako na ujinga.
Na mifano ambayo nimeiona. Napozungumza kitendo cha dharau, sijui ni dharau, sio dharau, negligence, sijui ni dharau ni nini. Unakuta askari yuko Lindo, kapitwa na usingizi kabisa. Unafika pale unachukua silaha unaificha, au kofia. Mimi nilishawahi kumfichia kofia askari yuko Lindo kwangu. Natoka kalala kabisa, nikachukua kofia nikaificha. Asubuhi katafuta, kauliza watoto wote, hakuna anojua kofia iko wapi. Kaondoka kichwa kitupu, hana kofia. Aliko kwenda huko kwao kafanywa nini sijui. Nikaichukua kofia nikampelekea bosi wake, nikamwambia kofia ya askari wako. Alikuwa kalala. Nimefungua mlango, nimetoka na vishindo, kalala. Nikachukua kofia. Sasa hiyo ni kofia, kama ingechukuliwa silaha ingekuwaje? Ni mambo ambayo yapo. Lugha za askari kwa raia. Wengine wana lugha ambazo hazipendezi, ni za kibaguzi. Niwaambie, mara moja nilikuwa naendesha usiku, kulikuwa na harusi ya mkubwa fulani, tumekwenda huko tumesaidia. 7 usiku nimewasha gari narudi nyumbani. Nafika njiani taa moja haifanyi kazi. Gari ya polisi ikaniona, fukuzwa mpaka mbele huko, wakanikata mbele, kata mbele bila taarifa. Haya, nimesimama. Unajua taa yako haiwaki? Nikamwambia sijaona. Nikashuka kwenda kutizama, kweli haiwaki. Nikamwambia okay, itakuwa imeharibika njiani, niachie asubuhi nitarekebisha. 7 usiku. Ananiambia hapana, sikuachii. Mmezidi nyie Waarabu, nyie sijui nani nyie mme. Akanipa makabila yote. Mmezidi, twende polisi. Hapo tuko kilomita 15 nje ya kituo cha trafiki cha polisi.
Nikaendesha nikarudi tena kilomita 15 usiku. Nimeingia pale, haya mwandikie nini taa haiwaki na nini, haya nikaandikwa. Sio wamenong'ona na nani huko, kaambiwa huyo fulani. Wakarudi, mama njoo. Eti we ni nani? Kaambia mi Samia. Mi Samia. Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya kazi zangu. Ah, manake ulitoka wapi? Nikamwambia nilikwambia kule. Nimetoka harusini, niachie nitarekebisha kesho. Umeshanifikisha hapa, fanya kazi yako. Basi sijui katishwa na mwenziwe nani huko. Ah, basi chukua gari yako nenda. Nikamwambia usiku huu niendeshe tena, niende ninako kwenda. Nikimkuta kama wewe njiani akinirudisha tena. Nikaambia sichukui, utanirudisha babangu. Nisamee. Kama umeshaamua nirudi nyumbani nirudishe. Ndani ya gari na watu wengine. Akanambia basi nita escort. Akapata kazi ya kuni escort kilomita 20 kwenda kwangu. Angeniachia asubuhi nikarekebisha ingekuwaje? Sasa ni kutumia tu akili wakati mwingine. Mara nyingine nikataka kugongana na gari ya polisi. Pap, nikashika breki. Wakatoka wakali wanafoka. Mmoja kaingia kwenye gari yangu na wao na gari yao, twende, nikapelekwa. Nimefika naulizwa, kwani mwenye kosa nani? Wewe au wao? Nikamwambia sijui. Mimi madhali nimefikishwa hapa, mimi ndo mwenye kosa, sasa nitafanyaje? Haya, andika statement, nikaandika. Nikawekwa kwenye bao, nimekwenda pale around saa 9 jioni, natoka kazini 9:10. Nikawekwa kwenye bao mpaka magharibi imeingia, mbu wameanza kuingia. Najipiga hivi, mbu wanauma, naambiwa hawana shamba mama, acha wale tu. Can you imagine, niko kituo cha polisi. Ndio lugha zenyewe hizo. Ala mama, unajipiga piga hapa, hawana shamba, wacha wale, au tukuingiza huko waliko wenyewe. Nikanyamaza tu kimya. Katokea bosi kutupa jicho, ananijua. Ah, vipi we ofisa uko hapa? Kaambia niko babangu. Nini? Kaambia nimetaka kugongana na gari ya polisi. Twende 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 nje. Toka nje, hiyo gari ambayo nilitaka kuigonga ina mashimo kibao, ishagongwa huko nyuma. Kole bosi akauliza, hapa kagonga yeye? Hapana. Kuna mchuno, hii mchuno kagonga yeye? Hapana. Sasa yeye kagonga wapi? Hajagonga, alitaka kugonga, nusra tu atugonge. Akaambia hawa mliwashtaki lini hawa walogonga wakakuchuneni? Hakuna. So kuna mambo kama hayo. Mara nyingine unasimamishwa njiani. Unasimamishwa njiani, unabishana we, unajieleza, unamwambia basi hebu uingiza kichwa humu ndani tuzungumze. Can you imagine, askari polisi anaingiza bichwa lake hivi ndani ya gari, hajui una nondo, hajui una nyundo, hajui una chochote. Anaingiza bichwa lake hivi, ndio mama, ndio. Unatafuta vijisenti unampa huyo, anaondoka. Jamani, nikamwambia nitakugonga nyundo. Mbio katoka na mimi nikawasha gari nikaondoka. So kuna hayo ambayo yanatokea huko. Yanatokea huko. Labda kwa sababu tumechelewa kuwapeleka mafunzo, labda kwa sababu hawajahitimu vizuri. Na mara moja niliwahi kumuuliza IGP, hivi IGP, kwenye mafunzo yenu kuna watu wanashindwa kozi kweli? Nikamwambia mbona wanaokwenda wote Moshi wanarudi na wengine najua kabisa hawa. Akaniambia kuna mafunzo wanarudi wanafaulu wote. Sasa unajiuliza wanafaulu wote hivi? Askari kabisa unamwambia ingiza kichwa ndani, naye askari anaingiza. So kuna hayo IGP, na mliofaulu hayo ndio yaliyoko huko nje. Nendeni muongee na wenzenu au muwasimamie vizuri jeshi letu lisipate tuhuma kwa watu. Lakini mambo haya ambayo hiyo mifano niliyoitoa ambayo mimi imenifika mimi na imenifika sikuwa mdogo, mkubwa mkubwa tu serikalini, lakini yanakufika sasa raia mnyonge wa kawaida huko chini yanamfika yepi? Na haya ndiyo mambo ambayo yanashusha imani ya raia kwa jeshi letu. Kwa naomba sana mfanye marekebisho. Naomba ile karatasi kwenye folder.
Sasa hiyo ni nchi yetu ya Tanzania hapa. Tunafikiria mapolisi hao ni wapole, wanaongea pole, wanakuja na heshima, wanakushika. Sikia president vile alikuwa analalamika, vile alifanyiwa before kuwa president. Na alikuwa anafanya kazi kwa serikali. Na alikuwa amefanyiwa hivyo. Na hao ni polisi wa Tanzania ambao tunaona ni wapole. Je, sasa kuja Kenya. Je, sasa enda Uganda. Kwanza wacha tuongee Kenya. Je, Kenya utafanywaje?